Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima wa afya tele, ni kukaribisha katika kipindi chetu cha zahanati. Afya yako mtaji wako, hakikisha uwe na afya na afya iwe afya bora. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Leo hii tutazungumza juu ya ugonjwa wa stroke ama kiharusi. Nini kinasababisha kiharusi? Kiharusi kinatakiwa kudhibitiwa namna gani? Ili kuyajua haya na mengine mengi, na kusihi ungana nasi uweze kuelewa kinagaubaga. Niko na daktari katika kipindi hiki. Habari za leo daktari?
Ni nzuri kabisa.
Tungependa kufahamu unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina anaitwa Dr. Gideon Mafuru, ni CEO wa KMJ Herbal Health Center.
Okay. KMJ Herbal Health Center. Nyie mnashughulika hasa sana na kitu gani?
KMJ inashughulika na vitu vinne. Cha kwanza kabisa tunashughulika na watu ambao wamevunjika mifupa. Cha pili tunashughulika na watu ambao wana shida ya diski za migongo. Cha tatu tunashughulika na watu ambao wanasumbuka magoti kuuma na kuwaka moto na magoti kugonga anapokuwa amekaa anapata maumivu makubwa, au mtu anapotembea anasikia magoti yanagonga. Kitu cha nne tunachoshughulika nacho ni watu ambao wana tatizo la kiharusi ambayo ni stroke. Ndio.
Stroke. Leo sisi tutadili kwenye hatua yetu, sehemu yetu ya nne, mbali na hizo tatu ambazo mnajihusisha nazo. Okay. Tungependa kufahamu tunaposema kiharusi, mtu amepata stroke, tutakuwa tunamaanisha nini hasa?
Mtu ambaye ukisema kwamba kiharusi ama stroke, stroke ni watu ambao wanaopooza.
Okay.
Mbali na ganzi, ni mtu ambaye stroke ni mtu ambaye anapooza, hawezi kutambua kitu chochote au hawezi kusensi kwenye mwili wake, yani kushika kitu au kufanya chochote. Ni mtu ambaye anakuwa amelala, hawezi kufanya kitu chochote.
Na dalili hasa za mtu ambaye amepata stroke ama ananyemelewa na stroke au ameshaingia kwenye kiharusi ni zipi dalili za mwanzo kabisa?
Mara nyingi wengi wanaanza na changamoto za kwamba anaanza kuhisi ganzi. Anapokuwa anatembea anakwambia, nasikia ganzi kwenye mikono au nasikia ganzi kwenye miguu. Kwa hiyo unapokuwa unapata hilo tatizo, mara nyingi sisi wa Tanzania, mtu kwa sababu unakuwa anafanya kazi zake za kila siku anaona yani anakama kama vile anaona basi ngoja nitaangalia siku nyingine kwa ajili ya ile tatizo langu. Lakini inafikia hatua wakati mwingine sasa tatizo linaendelea linakuwa linakuwa linakuwa, hatimaye huyo mtu anashindwa kabisa kutembea, anaanza kuchechemea, ganzi inakuwa inazidi mwilini. Hao nao pia ni changamoto ya hiyo ndo inaanza. Wengine wanapata tatizo la stroke au kiharusi anapokuwa shindikizo la damu linapokuwa limesimama. Wakati mwingine anakuwa amelala, anashangaa, mtu anakuja kushtuka usingizini, anasikia kama radi imepita, yani kitu kimepita tap kwenye mwili wake. Sasa anapokuwa amesikia kile kitu, kama kapigwa shoti.
Kama kapigwa shoti vile.
Anapokuwa amesikia kile kitu, anakishituka pale, anashindwa kunyanyuka, anajaribu kunyanyua miguu hawezi. Kwa hiyo tatizo la stroke ndo linawapata hivyo Watanzania.
Na labda kiharusi labda imegawanyika katika makundi mangapi ugonjwa huu wa kiharusi?
Ugonjwa wa kiharusi umegawanyika tuseme ni aina mbili. Kwa sababu mwingine inampata upande mmoja, mwingine inampata mwili mzima. Sasa inapokuwa inampata upande mmoja, pia unakuta huyo mtu upande mmoja hawezi kusensi kabisa, hawezi kusikia chochote, hata kutembea sasa hawezi. Mwingine inayempata labda kuanzia kiunoni kushuka chini, pia unakuta kiuno, miguu, kucontrol mkojo au haja kubwa hawezi. Pia hiyo ni dalili na tatizo la kiharusi.
Na mara nyingine nakuta kuna hao ambao wamekuwa midomo, mdomo, mtu kapinda mdomo. Wakati mwingine labda ni miguu tu, labda chini hivi, na mwingine akawa labda ni upande wa hivi.
Hii ya kupima mdomo na kushindwa kupata matamshi ikoje?
Hiyo sasa anapokuwa amepata lile tatizo la kiharusi, sasa hilo unakuta limepita wakati mwingine mpaka kichwani. Linapokuwa limevuruga fahamu za mishipa ya ubongo, sasa huyu mtu anakuta hajitambui. Anakuta tayari hapo hawezi kuongea au mdomo umepinda, hata kula hawezi sasa. Kwa sababu unakuta tayari fahamu, yani ile fahamu yote haipo kwenye mwili wake.
Na vipi, nini ambacho kinapelekea mtu kupata kiharusi? Labda ni katika labda chakula au nini au lifestyle, nini hasa kinachopelekea mtu kupata hii shida?
Kiharusi kina aina mbili mpaka tatu. Kwanza kabisa kiharusi wakati mwingine mfano kama vijana, mtu unashangaa na miaka 30 wanakuambia kwamba ana changamoto ya kiharusi. Na kweli wanafika mahali hapa KMJ tunawashuhudia.
Na sisi tulikuwa tumeshazoea miaka ya nyuma kwamba ni ugonjwa ambao uko rasmi sana kwa wazee na watu wazima kuanzia miaka 50 kwenda mbele ndio wako kwenye riski kubwa, lakini nowadays tunaona mpaka hata vijana wadogo kwenye umri wa chini wanapata hii. Labda nini hasa kinapelekea?
Kwa vijana mara nyingi mimi nisemee kwamba wakati mwingine vijana tuangalie kwenye upande wa vyakula. Vyakula imekuwa ni changamoto. Mtu anaweza akakaa muda wote anakula vitu yani vitu ambavyo mfano kama tuseme kama chips. Yani mtu masaa yote ni chips tu, hawezi kula kitu kizito kwenye mwili wake ambacho kina madini kwenye mwili, anakula chips tu. Sasa hivyo pia ni changamoto ya vyakula. Pili, kitu kingine mtu hata sidhani wengine ninaona mpaka anafikia tu hata mboga za majani hawezi kutumia. Sasa huyo mtu kweli unafikiri yeye huo mwili anautengenezaje? Sasa hiyo pia imekuwa ni changamoto. Pili, ni wengine kama upande wa vijana, usongo labda wa mawazo, ana stress. Sasa unapokuwa umepata stress na ukashindwa kuzicontrol, pia hiyo inaweza kukupelekea kupata mshtuko na ikapelekea kupata kiharusi.
Na nikija katika makundi inaonekana kama mara nyingi inaelekea wanawake ndio watu ambao wapo katika riski kubwa sana ya kupata matatizo haya ya kiharusi. Labda sasa nikirejea kwako daktari, ni kutokana labda na maisha, lifestyle, au ndo kuna vitu ambavyo vinapelekea automatically mwanamke labda kuumbwa kwake mwanamke na seli zake, ndo maana wanakuwa ni watu ambao katika riski kubwa sana ya kupoteza maisha kutokana na kiharusi, tofauti na mwanaume anaweza akasustain muda mrefu na kiharusi.
Cha kwanza kushauri sana tuepukane na usongo wa mawazo. Pia hiyo kwa kina mama ni changamoto.
Vikoba, tumekuwa vikoba 6, nataka nicheze mimi tu
Yeah. Ndio. Pia kitu kingine tujiangalie kwenye familia zetu namna ya vyakula tunavyovitumia. Pia kwenye vyakula ninasisitiza pia hapo sasa kwamba kwenye vyakula tuangalie sana. Ndo pia vinaweza vikawa vinapelekea paka watoto. Yaani ninashangaa, nakumbuka mwaka jana nimepata mtu ana miaka 16 ana stroke, lakini nashukuru Mungu amepona. Sasa hicho kitu kama hicho sasa unaangalia hivi, kwa nini miaka hii ya leo mtoto wa miaka 16? Sababu miaka 16 si bado mtoto?
sana.
Yeah. Sasa mtu ana miaka 16 ni mtoto anapata na janga la kiharusi. Kwa hiyo pia hiyo nimeichunguza kwa utaalamu kiundani zaidi, nikagundua pia hii changamoto inapelekea mpaka muda mwingine vyakula. Unaona, vyakula vile vyakula tuzingatie
Tupate nani lishe stahiki.
ya lishe stahiki. Kwa hiyo inabidi pia kwenye vyakula tuangalie. Lakini tunashukuru Mungu tumemhudumia, amepona. Kwa hiyo pia hilo ni jambo la kujivunia KMJ kwamba kwa kazi tunayoifanya ni kazi ngumu, lakini pia inahitaji upendo kwa wagonjwa wetu, tuwatie moyo, lakini tunashukuru Mungu watu wanapona.
Nikirejea kwenu TMJ, mara nyingi imekuwa ikionekana na tulivyokuwa tukizoea kwamba mtu anapopata kiharusi ama stroke sio ugonjwa rahisi wa mtu kuweza kurejea katika hali yake awali. Nyie kama KMJ Herbal Health Center mnafanyaje mpaka kumrejesha mtu katika hali yake ya kawaida?
Ndiyo, asante sana.
Sababu nimeona kuna kimbilio, nimepita pita nikaona wagonjwa kama ni wengi wa namna hiyo wapo, alafu mtu anakueleza from stage 1 alipotoka mpaka alipofikia. Kidogo nikapata nataka utusaidie tuweze kufahamu na mtazamaji naye aweze kujua nini hasa nyie mnachokifanya mpaka watu wanarejea katika hali zao.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, niseme hivyo. Cha kwanza kabisa maajabu ambayo Mungu anayatenda sasa kwenye tatizo la watu wenye kiharusi.
Maajabu gani mliokuwa nayo?
Kwanza kabisa unapofika KMJ, Kikubwa tu ndugu mtazamaji, Mtanzania mwenzangu, cha kwanza muamini Mwenyezi Mungu. Ndio tiba ya kwanza KMJ. KMJ ina experience kubwa sana kwenye matatizo ya kiharusi. Kwa hiyo kwa sababu tunayajua kiundani zaidi, kwa hiyo tunajua cha kwanza tunaanza kufanya nani. Kama mimi Daktari Gideon ninaanza kuchunguza mgonjwa wangu kama hana mawasiliano kabisa kwenye mwili wote. Cha kwanza nitachunguza mishipa, au wengine wanapopata kiharusi mwingine anakakamaa, kumkunjua mikono hawezi, amejikunja kabisa. Mwingine anapopata kiharusi anakuwa amelegea mwili wote, hawezi kusensi kila kitu. Sasa unapomchunguza unaangalia mishipa gani ambayo unaona kabisa imesizi. Kwa hiyo lazima hivyo vitu pia vitambue. Sasa unapojua unajua unaanza na sehemu gani kwa ajili ya kushtua zile mishipa, kwa ajili ya kuboost ili ziweze kufanya kazi. Sasa unapokuwa unajua ile sehemu nyeti sasa, sababu ambayo mimi najua sasa kwamba nikigusa sehemu fulani lazima atamrejesha huyu mtu kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo unapoanza na ile huduma ndipo unaona mgonjwa wetu kwa haraka sana, wengine wanamaliza siku 5 6, mtu anaanza kukwambia, unaona kabisa anaanza hata kukunjua mguu. Anaanza kusikia, ukimuuliza hata kama alikuwa haongei vizuri, anaanza kutafuta yale maneno kutamka kwamba anajisikia hivi. Kwa hiyo pia hiyo ni mrejesho mzuri ambao sisi kama madaktari tunapokuwa tunaona hii hali, kwa hiyo tunajua tayari huyo Mungu kashatenda, lazima tutamponya. Kwa hiyo hali ya uponyaji wa kiharusi, ninamshukuru Mungu kwa kweli tuna utaalamu mkubwa sana. Tuko tofauti sana na watu wengine, mimi niseme kwangu mimi kwa huduma zangu, kwa sababu wengi wamezoea masaji. Kila mtu anakuambia nimeenda nimefanyiwa masaji. Sisi masaji hatufanyi wala hatuuzi dawa. Wewe una tatizo la mtu wako ana changamoto ya kiharusi au stroke, mlete mahali hapa KMJ, atahudumiwa na atarudishwa kwenye hali yake vizuri na atarudi nyumbani akiwa na furaha.
Tunaposema kwenye ubashiri, yani labda kiharusi cha muda mrefu na muda mfupi, huwa mnakuwa mnamaanisha nini?
Muda mrefu na muda mfupi, mfano ni mtu ambaye anapata tatizo la kiharusi na akawahi kutufahamu mapema. Labda mtu amepata kiharusi ana wiki 2 akatufahamu. Pia huyo kumrejesha kwenye hali yake inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu anakuta hajachukua muda mrefu. Muda na mtu mwingine amepata kiharusi, ndio sio kwamba huyo mtu unakuta hana huduma, amepata huduma, lakini huduma zinazotolewa au mtu anayemhudumia hajajua chanzo, labda kwamba huyu mtu labda chanzo chake labda hiki kiharusi labda sehemu fulani au dawa fulani nikimfanyia anaweza nikamufanikisha kwa haraka. Pia hiyo sasa sisi tunawajua, kwa sababu mtu ambaye anachukua muda mrefu na mtu ambaye anachukua muda mfupi akatufahamu, wa muda mrefu pia kuna huduma zake tofauti sana. Kwamba huduma za muda mrefu pia zinaonekana kabisa kwamba huyu kama ana miaka 12 yuko ndani, lazima pia kuna dawa zake ambazo ni special kabisa kwamba huyu kwa sababu ni wa muda mrefu lazima apewe huduma hii. Huyu ni wa siku 10 au wa siku 5, huyu lazima apewe huduma hii. Kwa hiyo hata kama ni dozi ni zinatofautiana, sio kwamba mtu ambaye amekaa na miaka 20
Kwa hiyo mwenye muda mfupi ni rahisi kupona kutokana na muda wake mfupi, na mwenye muda mrefu atachelewa kutokana na muda wake mrefu.
ni rahisi. Yes, ni rahisi sana na muda wake, kwa sababu ana process ndefu pia. Sababu utaanza na hatua hii, utatoka, ataanza kupata taarifa kwenye miguu, ataanza kuchezesha vidole, atatoka hapo utamwanzishia vimazoezi vya kunyanyua mguu au kukunja miguu.
Okay.
Sasa hizo zote ni hatua zinaenda.
Ni kama unaanza kutengeneza mtoto sasa tena, hatua ya awali mpaka ije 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 hivyo. Okay. Daktari, umeelezea mambo mazuri sana, lakini kwa muda huu tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na darasa letu huru la zahanati. Nia na madhumuni ni kuweza kupata tiba stahiki. Namna gani unaweza ukaipatia tiba?
Yeah.
Tiba stahiki inapatikana vipi? Endelea kusalia na sisi katika zahanati, utajifunza mengi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Tumaini Television kupitia kipindi chako pendwa cha Zahanati na Eve Anthony Kazimoto. Tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho. Leo tupo na Dr. Mafuru, yeye ni mtaalamu wa tiba kwa kutumia tiba lishe ama tiba asilia. Maradhi mengi ameyataja yanaweza kupona kabisa kupitia mimea tiba. Nikirejea kwako, umesema kwamba mara nyingi wagonjwa wanakuja hapa na wanapona kabisa. Tumeshuhudia na tumeona mara nyingi watu wana kiharusi, kupona kwao ni aghlab mara chache sana. Lakini nimejaribu kupita pita hapa odini na kuona wagonjwa na kila mtu anavyokusimulia, japokuwa ni kwa tabu, lakini nimetoka hapa mpaka nimefika hapa, nimekuwa hivi. Nyie mnatumia nini sasa hasa mpaka mnaweza kuweza kumrejesha mgonjwa akarejea katika hali yake ya kawaida?
Yeah, ni kweli mara nyingi ni changamoto kubwa sana tunazozipata za watu wenye kiharusi mahali hapa. Na wengine mpaka wanafikia tu mtu anapofika mahali hapa, aliyemleta mgonjwa tu mwenyewe anakwambia ninajaribu.
Ninajaribu.
Ngoja wajaribu. Lakini furaha inayomrudia yeye ni kuona mgonjwa wake pale alipokuwa anafikiria tunajaribu, anaona mgonjwa ananyanyuka. Kwa hiyo niseme tu kwamba KMJ, kwa nini tunasema mtu akifika hapa lazima hapone? Kikubwa anayeponya ni Mungu. Ukimwamini Mungu, unachokifanya lazima Mungu anatenda. Kwa sababu mimi Mungu kweli ameamua nifanye hii kazi. Lakini kazi yangu ninavyoifanya, cha kwanza ninamshirikisha Mwenyezi Mungu kwanza. Hata kama mgonjwa unapofika mahali hapa KMJ wa kiharusi, unapofika cha kwanza mimi ni kupata maombi ya pamoja pia na wewe kwa ajili ya kukabidhi kwa Mungu. Nitakachoanza kufanya Mungu hawezi kukutendea. Kwa hiyo pia dawa tunazozitengeneza sisi ni dawa ambazo tunajua kabisa kwamba dawa zetu tunaamini kwamba Mungu ameamua kututendea kwa ajili ya kuponya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Na pia dawa zetu tunaamini kabisa dawa hizi zinagusa lile tatizo la kiharusi. Ndio tofauti wetu, kwa sababu sisi hatufanyi zile wanazozisema massage. Sijui kuna ile massage sijui nini kwa ajili ya mishipa. Na pia dawa zetu tunaamini kabisa dawa hizi zinagusa lile tatizo la kiharusi. Ndio tofauti wetu, kwa sababu sisi hatufanyi zile wanazozisema massage. Sijui kuna ile massage sijui nini kwa ajili ya mishipa, mtu anafika mara na eti massage sijui atapona. Ni mara chache sana mgonjwa wa namna hiyo kumponyesha kwa massage. Kwa hiyo shida wewe kama mimi daktari nikifanya massage pia nitaonekana hamna mtu wa kiharusi hajaponea KMJ. Lakini mimi kwa dawa ninazozifanya, cha kwanza ninatambua kwamba tatizo lake kama ni kiharusi nishike wapi au nifanye wapi au niweke dawa yangu sehemu gani ambapo mgonjwa wangu mishipa ninaweza nikaibusti ikapata fahamu kwa haraka kwa ajili ya kurudisha hali ya kujitambua. Kwa hiyo hicho ndo tofauti sana na niseme ndo mimi utofauti wangu nilivyo.
Na watu wengine.
Yeah. Kwa hiyo nina uzoefu huo mkubwa sana, na pia unajua hata kama umesomea pia kuna uzoefu wa kazi, yani imekuingia damuni. Kwa hiyo mimi hii kazi imeingia damuni kabisa. Ninachokifanya ninaelewa kabisa. Na ndio maana hata mgonjwa akifika ninajiamini tu kwamba kwa sababu Mungu yuko pamoja nami, ninamwambia tu mgonjwa anapona. Daktari, ataponaje huyu? Namwambia utaona. Wengine mpaka wananiuliza maswali. Ehe, daktari, huyu mgonjwa wangu ana miaka 6. Anapona kwa siku ngapi? Yaani nitamaliza siku ngapi hapa? Hilo swali huwa linanipa changamoto pia, kazi moto. Yaani mtu anafikia anakwambia ehe ni siku ngapi? Lakini Mungu, kwa sababu mimi namtumainia Mungu na ninaamini, huwa ninawaambia kabisa kikubwa mtegemee Mungu, mgonjwa anapona. Na wengine hawamalizi miezi 3 au miezi 2 au siku 30, unaweza kumwambia siku 30 lakini zisifike. Wengine unaweza ukamwambia kwamba labda anakaa miezi 2 lakini zisifike. Unaona kabisa mgonjwa mwenyewe anakuambia mimi natamani nianze zoezi la kutembea. Kwa hiyo ndo utofauti wangu kwenye huduma pia na ambavyo tunavyoona Mungu anatutendea kwa ajili ya kuponya watu wenye kiharusi.
Kwanza imeanza huduma hii mpaka sasa hivi, ni changamoto gani unaweza kusema hii kweli ilikuwa changamoto ya mgonjwa uliompokea ukaona kwamba sasa hii sijui kama nitatoboa?
Kwa kweli Kazimoto, tuseme kwamba kwenye upande wa afya niseme hakuna unafuu yani hatuseme hamna unafuu kwa kweli. Kwa sababu mtu anapokuwa amekufata anaumwa, anaumwa kweli, yuko serious kwamba anaumwa. Lakini endapo kesi zinatofautiana sasa, kuna kubwa, kuna ya wastani, kuna kubwa zaidi na kuna kubwa zaidi. Kwa hiyo kubwa zaidi ilishaga nikuta Kazimoto. Ni kikubwa tu mgonjwa alinitamkia. Nilipomaliza kumhudumia aliniambia, "Dokta, Dawa zako zimedunda. Sasa hapo Kazimoto ndo uelewe, daktari unamhudumia mgonjwa afu anakuambia unachonihudumia daktari, unapoteza muda.
Unapoteza muda.
Niliguswa. Dada Kazimoto, nikwambie ambacho Mungu ninakwambia Mungu anatenda. Aliponiambia hivyo, nilimwambia mtumainie Mungu. Nilienda nikapiga magoti nikamwomba Mungu. Nikasema, Mungu, sasa kama huyu mgonjwa umeamini kabisa kwamba sasa yeye mwenyewe amesema hawezi kupona na amekata tamaa, Mungu kanitendee. Nilipiga magoti nikaomba, nikaenda kwa mgonjwa nikamwambia, naomba hebu ili tatizo lako tukikabidhi kwa Mungu. Kazimoto sikufichi, mwezi hukuisha. Mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu kweli amekata tamaa. Kufikia kuongea hivyo sio kwamba alikuwa labda anaongea kwa kujisikia, alikuwa kweli, yani alikuwa kwa kweli tunasema kweli huyu sasa. Hata mimi nasema sasa Mungu sasa kama hili ndo lango kweli.
Kama jaribu langu hili ndo langu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli hata mwezi hakumaliza. Kwa sababu sasa na mimi pia nilivyomtegemea Mwenyezi Mungu nikaomba maarifa mapya. Sasa Mungu si unisaidie sasa nitafanyaje? Kweli nilizobadilisha zile huduma za dawa, tukaweka dawa zingine, mgonjwa kwa kweli alirudisha afya yake. Pia kuna kesi zingine ambazo zinakuja kama hivyo tulivyoelezana, ndio zina changamoto, lakini tunashukuru Mungu wanapona. Hata kama imeshindikana basi pia tunaweza tukampa referral kwenda hospitali zingine hata sio hizi za Hebo. Tunaweza tukampa referral tukamwandikia kwa ajili ya kwenda India pia, kwa sababu sisi tunachokiamini au tuna furaha yetu ni mgonjwa kupona. Kwa hiyo pia, lakini sio kwamba tunaliombea hilo liwepo KMJ endapo halijawahi kutokea, lakini tunasema hata kama ikishindikana basi mgonjwa tunaweza tukampa referral kwenda sehemu zingine kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Lakini kwenye swala la kiharusi, Kazimoto, ninahakikisha Mungu kaamua kutenda mahali hapa KMJ. Hatujaona mtu wa kiharusi tu ambaye ana kiharusi akashindwa kuponea KMJ. Wote niseme niliowapokea KMJ, swala la kiharusi sijawahi kuona mgonjwa akitoka hapa anasema au amemaliza muda mrefu akakata tamaa akasema sasa mimi nimefikia mwisho. Kwa kweli sijawahi kuona. Namshuhudia Mungu, ni shahidi, anajua matendo makuu anayoyatenda KMJ.
Na almost kwa kesi najua zinatofautiana, na nikisema kwamba kuna kesi ambayo huwa mgonjwa anachukua muda mwingi sana, ni kama muda gani?
Mgonjwa ambaye anachukua muda mrefu ni kama nilivyoelezea, mtu ambaye anayekaa kuanzia miaka 12. Naletewa wagonjwa wa miaka 12.
Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wako ndani kwa naumwa miaka 10 anaweza akaibuka akaja akatibiwa.
Haongei mpaka sasa. Kwa sasa hivi wenye miaka 12 naona Mungu ametenda, wamepona pona. Ambao waliopo sasa hivi ni kama wa kuanzia miaka 6, 3 ndio tunacheza nao, ndio kuna wengi sasa hivi sasa.
Ambao wapo ambao unahangaika nao.
Miaka 6, 3 mpaka 2. Kwa kweli kwa sasa hivi hatuna wa mwezi mmoja. Kama amepata kiharusi akaja na mwezi mmoja hapana. Kwa sasa hivi ndani wote ni kuanzia miaka 3 kwenda juu.
Ndio wako wodini.
Ya ndio wako wodini mpaka 6.
Na nimepita nimeweza kuona kuna baadhi ya watu the way wanavyoelezea na nini kabla tujaanza kipindi nilipita nikaona, na ndio maana nikasema ngoja nikuulize nikawa ni wa muda gani, ndio wanavyosema ndivyo utakavyosema, na nashukuru Mungu ndivyo wanavyosema.
Karibia wote. Yeah, okay. Yeah. Kwa kweli kama nilivyoelezea hapo kwamba ambao sasa hivi tulionao wa majanga ya kiharusi au wanga wa kiharusi, mara nyingi ni watu ambao tulionao sasa hivi ni watu wa kuanzia miaka 3, 2 kwenda mpaka 6. Lakini tunashukuru Mungu. Na kwanza wamekuta sehemu ambayo ni sehemu sahihi. Mpaka Biblia ninachukua kanisani nawaletea kwa ajili ya kuwapa faraja wagonjwa wetu. Kwa hiyo wanashukuru sana. Yaani hicho tu ndo kinatenda. Kwa sababu mtu anapofikia hatua Kazimoto, huku anapata huduma, huku anapata huduma ya kiroho. Na kuhakikishia Kazimoto, ni kama jina lako, mambo ni moto moto kweli. Kwa hiyo watu wanapona.
Faraja, anasema neno la Mungu ni faraja na ni taa kwa wale wote waliokata tamaa pia inarudishia matumaini.
Matumaini.
Kwa hiyo ni vizuri ukiwa unamhudumia mtu kimwili na kiroho pia akapata tiba ya kiroho, anazidi kuwa imara zaidi. Lakini wakati huu tunakwenda ukingoni kwenda kumalizia kipindi chetu, ningependa kufahamu jambo moja kutoka kwako na kwa experience yako ya muda wa kazi mpaka sasa na vile unavyowahudumia wateja wako. Wagonjwa ni wateja pia, sisi wagonjwa ndo wateja wenyewe pia kwenu.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri sisi wa Tanzania kutokana na lifestyle tunayeishi, na tulikuwa tumeshazoea mengi, umeongea pale awali kwamba tulishazoea miaka 50 kuendelea ndo watu ambao kwenye riski kubwa, lakini nowadays sasa hivi tunaona ni sio watu wa age kubwa tu, hata rika za miaka hiyo kurudi chini, 50 kurudi chini, wamekuwa pia ni wa Waathirika wakubwa wa tatizo hili la kiharusi. Nini tunatakiwa kufanya ili kuweza kuepukana na changamoto hii ambayo ipo mbele yetu?
Okay, kwanza nisemee tu kwamba kiharusi kina tabia moja, muda mwingine unapokuwa unasikia dalili za labda unasikia ganzi kwenye mikono, mara nyingi watu wengi akikusimulia historia yake anasema alianza kusikia ganzi, kuhisi ganzi ikaenda kwenye miguu au kwenye nyayo. Sasa vitu kama hivyo unavyokuwa unavisikia au unasikia ni vyanzo vya kupata hiyo dalili, pia uwahi kwenye huduma mapema kwa ajili ya kuondoa hiyo hali. Sasa sisi mara nyingi, kwa sababu unakuta mtu anatembea, anafanya mambo yake ya hapa na pale, unajikuta huyo mtu hawezi kuona kwamba labda hili tatizo niende sehemu husika kwa ajili ya kulimaliza kabisa. Hilo ndo linapelekea muda mwingine unashangaa mtu huyo anashindwa kutembea. Unaona? Anafikia tu hawezi hata kusesi sasa, kwa sababu kadri anavyokuwa anaenda anashangaa tu mguu unakuwa mzito, anatoka kwenye mguu anaanza kusikia maumivu ya nyonga, kwa sababu muda mwingine anapokuwa anapata yale maumivu labda ya nyonga ni kwa ajili ya kutembea, sasa anakaa upande mmoja. Sasa anapokuwa anapata hizo dalili zote mtu anaona ngoja tu nipambane. Unaona? Wakati mwingine hajafika sehemu sahihi kwa ajili ya kuondoa lile tatizo. Kwa hiyo ninashauri kwamba unapokuwa unapata hilo tatizo ukihisi ganzi, kwa kweli kimbia mara moja kwa ajili ya kupata huduma. Sehemu yoyote ile unaona kwamba inaweza ikawa ni sehemu sahihi kwa ajili ya kupata huduma, pata hospitali zetu. Zipo kwa ajili ya Watanzania. Unakimbia kwa ajili ya kupata huduma.
Muone daktari.
Ya umuone daktari hakushauri ufanye nini ufanye nini. Pia kwa vijana ninashauri kwanza wajikite kwenye vyakula ambavyo kidogo vinaleta afya kwenye mwili. Wasikalie vitu ambavyo ni tuseme rahisi rahisi tu, yani mtu anakuambia mimi niko vizuri.
Light food is.
Ndio kama nilivyoelezea ya kupata mtoto ana miaka 16 ana changamoto ya kiharusi. Na watu wazima pia tuangalie sasa kwenye wazee wetu. Muda mwingine kuna vitu vimekuwepo sasa hivi vingi vingi. Kuna vifaa vya kisasa vya mazoezi. Unaweza hata kama ni mzee wako ukamnunulia, ukamwekea hata pale nyumbani anapokuwa labda amezunguka ametembea anakuja, hata kama ni basikeli ya kunyonga, ananyonga kwa ajili ya kuweka mwili kwenye hali nzuri ya kuwa anafanya hapa na pale. Pia vimazoezi vidogo vidogo kwa ajili ya kutembea. Tutumie sana hata kutembea wakati mwingine, kwa sababu tumekuwa na magari sasa, na kwa mtu tu ni gari. Wakati mwingine paki gari. Nashauri hivyo kwamba paki gari lako, fanya mazoezi hapa na pale kwa ajili ya kuweka mwili sawa.
Okay, mimi nikushukuru sana daktari, lakini kwa mtu ambaye saizi anakutazama akataka na yeye whether ana mgonjwa ama anapitia changamoto hiyo ya moja kati ya dalili ambazo umezisema hapa, ili aweze sasa kuwafuata KMJ hapo mlipo, namna gani anaweza kufika kuwapata kwa mawasiliano, mitandao ya kijamii?
Okay. KMJ tunapatikana mitandao yote niseme hivyo. KMJ tunapatikana maeneo ya Tabata, Kimanga kwa Swahili. Ukifika tu Tabata, uliza tunauliza hospitali ya mifupa KMJ, imefahamika sana sana sana. KMJ hospitali ya mifupa, kwa sababu na waathirika wa mifupa ni wengi. Sasa imefahamika hospitali ya mifupa kwa sababu pia na mifupa wanatibika mahali hapa.
Kwa sababu ya changamoto ya mifupa.
Kwa sababu leo tulikuwa kwenye changamoto ya kiharusi, lakini hapa inaeleweka hospitali ya mifupa KMJ.
Yes.
Kwa ukifika Tabata Kimanga uliza tu KMJ Herbal Health Center, utafika kiurahisi sana. Namba za simu ni 0756 48 0233. Namba za Tigo ni Tigo ya 50 na Tigo ya 10
0715 500 136.
36.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zahanati Tumaini Television, tumeweza kuongea mengi sana kuhusiana na tiba ya kiharusi, namna gani mtu anaweza akatibiwa, lakini pia wewe ambao umewiwa kuja kuona wagonjwa, bwana anasema kwamba kumtembelea mgonjwa, mkujulia hali mgonjwa ni ibada tunafanya mara mbili, ukiwa na majitoleo yako tena tunakwenda kwenye wakati wa kujitolea. Kuna wakati unawiwa kutoa sadaka kwa ajili ya wagonjwa, kuwaona wagonjwa na wasiojiweza, ruksa, unapita hapa unawajulia hali. Wako wengi ambao wanatamani na chochote cha kumwona mgonjwa kwa sababu kuna watu wanatoka maeneo tofauti tofauti mikoani huko, hawana ndugu hawana jamaa, lakini ukasema mimi nawiwa na sadaka yangu, nikatoa ni sabuni, ukatoa labda ni dawa ya meno ni nini, ndio majitoleo hayo, ruksa yanapokelewa. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha afya yako inakuwa safi. Afya ni mtaji, chagua kuwa na afya bora. Till next time, nakupenda na kuthamini pia. Bye bye kwa sasa.